Naam, kumekucha na tamko zito limetolewa na Marekani kwa kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore baada ya kuonekana anataka kushirikiana na Urusi hususan kikosi cha kibinafsi cha Wagner Group. Marekani imeamua kutoa onyo kali baada ya kuonekana Burkina Faso inahitaji kuungana na Urusi ama kushirikiana na Urusi hususan katika kikosi chake cha Wagner Group ambacho kinafanya operation pale nchini Ukraine. Na tamko hili la Marekani linaenda sambamba na kuwekewa vikwazo kwa Burkina Faso, lakini pia masuala mbalimbali ambayo yatasababisha kupishana kwa namna moja ama nyingine dhidi ya taifa la Burkina Faso na Marekani. Naam, Marekani imeendelea kupata hofu kubwa baada ya Urusi kuendelea kupata washirika mbalimbali katika ulimwengu huu. Marekani inahitaji Urusi ikose washirika, ibaki yenyewe kabisa kabisa. Basi hii inapelekea Marekani inaposikia nchi fulani inataka kushirikiana na Urusi, basi inatoa onyo kali kweli kweli. Naam, nikukaribisha kwenye chaneli yetu wewe ambaye ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, kumekucha na mambo mengi zaidi yamezidi kujili, lakini pia nimekuletea taarifa nyingine hii hapa ambayo rais wa zamani wa taifa la Urusi Dmitry Medvedev ametoa onyo kali dhidi ya Ujerumani. Ujerumani ambayo imeonekana inataka kutekeleza amri ya ICC, yani mahakama ya uhalifu ya kimataifa ambayo imetoa hati ya kumkamata Bwana Vladimir Putin. Na rais wa taifa la Ujerumani ameonekana kukubali sheria hiyo ifanye kazi na ametangaza wazi wazi siku chache baada ya tamko la ICC ambayo iliidhinisha ama ilitoa hati ya kukamatwa kwa Bwana Vladimir Putin. Basi kiongozi wa taifa la Burkina Faso alitangaza wazi ya kwamba ataruhusu sheria hiyo kufanya kazi ndani ya taifa hilo mara tu baada ya mahakama hiyo kutoa hati ya kumkamata Bwana Vladimir Putin. Kwa hiyo rais wa zamani wa taifa la Urusi Dmitry Medvedev amesema kukamatwa kwa Bwana Vladimir Putin ama serikali ya taifa la Ujerumani itakapotekeleza uhalifu huo, basi ni wazi kwamba itakuwa imetangaza vita na Urusi. Kwa maana hiyo makombora yatapigwa katika taifa la Ujerumani na hii itakuwa ni vita na Ujerumani. Urusi imesema wazi wazi iwapo kiongozi wake wa Urusi huyu Bwana Vladimir Putin basi atakapokamatwa na serikali ya Ujerumani, basi hii itapelekea vita dhidi ya Ujerumani. Hii ni kauli ambayo imetolewa na rais wa zamani wa taifa la Urusi Bwana Dmitry Medvedev. Naam, na taifa lolote ambalo litadiriki kumkamata Bwana Vladimir Putin baada ya kutekeleza uhalifu huo, basi makombora ya nyuklia kutoka pale nchini Urusi basi yatatumwa kuelekea katika taifa hilo. Naam, mimi naitwa Johnson, twende sawa, fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, nami naendelea kukuhabarisha kulingana na kile ambacho kinazidi kutokea ulimwenguni. Ni kwamba kukamatwa kwa Bwana Vladimir Putin basi kutahatarisha usalama wa dunia kutokana kwamba rais huyu amekuwa ni rais wa dunia nzima, na rais huyu basi taifa lolote ama serikali yoyote itakayotekeleza uhalifu wa kumkamata Bwana Vladimir Putin ama kumwangamiza, basi taifa hilo litaingia moja kwa moja katika kiama cha makombora ya Urusi. Na hii ni moja kati ya kauli ambayo imenukuliwa na mataifa magharibi na yanahofia kweli kweli. Mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba Urusi imepeleka makombora ya nyuklia Belarus, na hii ikiwa ni moja kati ya hatari ambayo inaweza ikawakumba wa Ukraine katika uwanja wa kivita. Mpaka hivi sasa Urusi imetangaza kutumia makombora ya nyuklia iwapo ikalazimika kuyatumia, na hii kauli imenukuliwa na kuwa kitisho kikubwa dhidi ya mataifa ya Magharibi. Mpaka hivi sasa Urusi inazidi kupeleka makombora mbalimbali katika maeneo mbalimbali, na hii ikiwa ni moja kati ya hatua ya kujihami, na hichi kitendo hakijachukuliwa kirahisi rahisi, na mataifa ya Magharibi yameendelea kuogopa zaidi kitisho cha nyuklia kutokana na kwamba Urusi haijatania, na mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba makombora yanazidi kupelekwa katika maeneo tofauti tofauti ambayo Urusi imeona kwamba yanafaa katika kufanya mashambulizi ama kukabiliana na wahasimu wa taifa la Urusi. Mpaka hivi sasa ni kwamba Urusi inazidi kujiongezea maadui na yenyewe pia inaendelea kuweka namna ya kupambana nao maadui hao. Kwa maana hiyo taifa la Urusi linajiamini kabisa na linaweza kukabiliana na wahasimu wa taifa hilo la Urusi. Naam, na mashambulizi mbalimbali ambayo yanaendelea huko nchini Ukraine mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea, basi ni kwamba vikosi vya Urusi vinazidi kupambana na huko hakujapoa kabisa, wala hakuna suluhisho ambalo limepata kutokea ili kwamba vita viishe. Basi kinachoendelea huko ni mashambulizi na ukatili wa kutisha dhidi ya mataifa ya Magharibi ambayo yameendelea kupeleka mamluki katika taifa la Ukraine. Upelekwaji wa wanajeshi ambao umeendelea kukithiri katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine kutokana na NATO namna ambavyo inapeleka wanajeshi hao, basi imeendelea kupeleka na silaha mbalimbali pale nchini Ukraine, na lengo ikiwa ni kusababisha Urusi kushindwa ama kuongeza nguvu kwa vikosi vya Ukraine viweze kukabiliana vema na vikosi vya Urusi. Lakini mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba silaha mbalimbali za NATO zimeendelea kuripuliwa na mizinga imeendelea kuripuliwa pia, lakini pia magari ya kivita na ndege za kivita zinaendelea kuripuliwa, na hii inaonyesha wazi ya kwamba taifa la Urusi basi limeendelea kukabiliana vema na kuwadhibiti manyang'au katika uwanja wa kivita. Wakati mataifa ya Magharibi yanazidi kumwandama Bwana Vladimir Putin, basi Bwana Vladimir Putin ameendelea kuweka sawa majeshi na vikosi vyake pande zote za taifa, basi kuhakikisha kwamba wanaendelea kutengeneza mazingira ya kukabiliana na manyang'au ambao wanataka kuishambulia Urusi. Mpaka hivi sasa ni kwamba mifumo ya maripuzi ya makombora ya nyuklia imekaa tayari kabisa kwa kushambuliana na taifa lolote ambalo litaonekana linaleta chokochoko, kama ambavyo tumepata kuona ndege mbalimbali za Kimarekani zimeendelea kurandaranda katika maeneo mbalimbali ya huko katika bahari Nyeusi. Basi hii inapelekea kwamba Urusi iendelee kujiandaa zaidi dhidi ya Marekani, na hii ni moja kati ya hatua ambayo inaweza ikapelekea Marekani na Urusi pengine kuvaana mapema zaidi, kutokana na kwamba ndege za kivita ambazo zinaendelea kuvutana vutana katika bahari Nyeusi, basi hii inapelekea Urusi na Marekani kuendelea kusogeza silaha mbalimbali na kila mmoja akiendelea kusubiri mwenzake aanzishe chokochoko. Mwisho wa siku basi tupate kushuhudia maripuzi mbalimbali ambayo yanaweza katokea baina ya Urusi na Ukraine. Na hii ni moja kati ya hatari ya ama niseme janga la kitisho cha nyuklia ambalo linaendelea kukithiri na mataifa magharibi yameendelea kupata hofu kubwa zaidi. Lakini pia wananchi huko Paris wameendelea kuandamana na huku wakimwambia Joe Biden ya kwamba hawataki vita vyake, asitishe mara moja kwa maana anaweza kuwaponza. Lakini bwana Joe Biden mpaka hivi sasa ameendelea kusaidia Ukraine pale ili iweze kukabiliana na Urusi vema kabisa. Lakini pia ndege za kivita zimeendelea kurandaranda katika bahari Nyeusi, na hii inaendelea kuleta mvutano baina ya Urusi, na Urusi imesema wazi wazi ya kwamba itatumia makombora ya nyuklia. Hii imeendelea kuwa ni kauli nzito kwelikweli ambayo inawafanya mataifa ya magharibi basi washindwe kunywa maji vizuri huko, na huku wakitegemea kwamba Urusi anaweza kufanya lolote, aidha ni kwa taifa la Marekani, aidha ni nchini Ukraine, kutokana na kwamba mara kwa mara bwana Vladimir Putin anapoongea jambo, basi jambo lake linakuwa linawafanya mataifa magharibi kutuliza akili kabisa na kutafakari sana.
Ya matamshi ya rais wa dunia huyu Bwana Vladimir Putin, mwamba huyu ambaye ameendelea kufanya operesheni yake pale nchini Ukraine, na hii imepelekea mataifa ya magharibi yaendelee kupata mhaho ama waendelee kuto kunywa maji vizuri ama kulala vizuri, yani kupata usingizi, huku wakimwaza Bwana Vladimir Putin ya kwamba wafanyeje ili Bwana Vladimir Putin apate kukoma kufanya operesheni yake pale nchini Ukraine, na hii imepelekea basi Bwana Vladimir Putin kuendelea kusonga mbele zaidi katika uwanja wa kivita. Tumeshuhudia mara kwa mara mataifa magharibi yakizidi kuweka vikwazo dhidi ya taifa la Urusi, lakini mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba kipigo kinaendelea pale nchini Ukraine, na hii ni wazi kwamba taifa la Urusi alipo tayari kusitisha vita pale nchini Ukraine kutokana na kwamba mataifa magharibi ambayo yanaonekana kutaka kusitisha vita ndiyo ambayo yanapeleka silaha, na hii inanukuliwa kama ni unafiki mkubwa dhidi ya taifa la Urusi.
Taarifa nyingine ni kwamba ndege ya kijeshi ya kivita ilianguka katika eneo la makazi ya watu katika mji wa Yeysk kusini mwa Urusi Jumatatu jioni na kusababisha vifo vya watu 13 baada ya injini yake moja kuwaka moto. Ajali hii ya ndege ya kivita ya Urusi basi imeua watu wasiopungua 13.
Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.